Januari ni mwezi ambao umetajwa sana katika midomo ya watu, lakini kwa sababu umekuwa mrefu, umekuwa na mambo mengi sana, lakini watu wanatumia njia tofauti kulipa bili zao za ada, bili zao za kodi ya nyumba, kodi ya pango na kila kitu. Wanatumia njia tofauti sana kulipia bili hizo. Nikushauri sasa, tumia NMB Mastercard kwa sababu ndio njia rahisi ya kuweza kulipa bili zako na kuweza kufanya vizuri kabisa katika mambo ya malipo. Lakini usahau kutumia maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas ndio maziwa ambayo yanakupa nguvu pamoja na afya bora kabisa kuweza kukaa vizuri na kuweza kufanya mambo yote kabisa. Kama El Capitano hapo nauza bora kabisa kwa kutokea. Yaani pa nguvu mia kuja kujiweni na kuja kuzungumza pamoja na wadau. Pita katika ukurasa wangu wa Instagram, tambua kama mkemia_tza, ni follow mimi nitakufollow back, lakini usisahau kupita katika kurasa zetu za kijamii Twitter, Instagram pamoja na Facebook, tutatambulika kama Adventure247 TV. Lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo inatambulika kama Adventure247 Media. Bonyeza alama kengele kuwa wa kwanza kupata notification zote ambazo zinatolewa na Adventure247 TV. Unajua leo tuko wapi? Tuko maeneo ya Mwenge Hospital na kuja kuzungumza pamoja na wadau. Lengo kubwa kabisa ni kuzungumza masuala ya michezo tu, na mimi El Capitano nazungumza masuala ya michezo pamoja na wadau wote wa michezo. Tuenzetu kijiweni ukasikize ni kitu gani ambacho mashabiki wanazungumza. Adventure 247 TV.
Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Ya, na mwisho siku tunakuja kutia kambi maeneo ya Mwenge Hospitali kuja kukutana pamoja na wadau, na kama kawaida kama nilivyokujuza hapo awali kwamba NMB Mastercard ndio kichinjio ambacho kinapewa dhamana ya kulipa malipo yote, ada ya shule, ada ya pango na kila kitu ambacho kinahusiana na masuala ya malipo. Lakini vile vile tumia maziwa ya Asas kwa nguvu na afya bora kabisa. Kama unavyoona Captain Fantastic hapa nimenawili kwa maziwa ya Asas, na nimetia kambi maeneo ya Mwenge Hospitali nimekuja kukutana pamoja na wadau. Na mada ambayo tuko nayo leo kijiweni kuhusiana na timu yetu ya taifa inaonekana kutofanya vizuri katika michuano mbalimbali. Nini hasa ambacho kinasababisha? Wadau pamoja na watu wengine ambao tutapiga story hapa wataoniambia ni kitu gani ambacho kinasababisha. Na moja kwa moja nitaanza na jirani yangu hapa, niko naye karibu hapa. Bwana, habari yako?
Safi sasa hizo.
Shwari shwari kabisa.
Shwari kabisa.
Bwana, nadhani mada umesikia vizuri, ni kuhusiana na timu yetu ya taifa ambayo imetoka kutolewa katika michuano ya CHAN na inaonekana kutofanya vizuri katika michuano mbalimbali. Wewe unahisi tatizo ni nini? Ni wachezaji, ni uongozi au ni benchi la ufundi ambao tuko nalo?
Tatizo naitwa Mahmudu Masudi.
Labda ujitambulishe kwanza kwa majina yako.
Mimi ninavyoona tatizo sio benchi la ufundi. Sababu kuna makocha wengi wamepita hapa kina Munike, makocha wazuri, kwamba sisi tungekuwa labda tuna misingi mizuri ya mpira wangetufikisha mbali. Au sio? Lazima tukubali kwanza, turudi chini, tujenge misingi ya mpira. Ushaelewa? Hali ya kupita kukusanya wachezaji Ndayiragije uwezo kumlaumu sababu ni aina ya wachezaji tuliokuwa nao. Tutalaumu wangewaita wazoefu. Ukiangalia hatuna hata wazoefu. Unajua kuna mataifa wanawaandaa wachezaji kwa ajili ya kushindana, sio kwenda kushiriki.
Kwa hiyo tatizo unaona ni kitu gani? Tatizo ni nini haswa ambacho kinatufelisha katika hii michuano ambayo tunaenda kushiriki?
Tatizo ni misingi ya mpira. Sisi wachezaji wetu hatujawaandaa kwenye misingi ya mpira.
Kwa hiyo unahisi kama wachezaji wataandaliwa vizuri na misingi itawekwa vizuri kabisa, tunaweza tukafanya vizuri katika michuano mbalimbali?
Ya, tunafika mbali.
Bwana, huyo ni mdau wa kwanza ambaye ameweza kutoa sababu zake ambazo zinatupelekea sisi timu yetu ya taifa ya Tanzania kushindwa kufanya vizuri katika michuano ya taifa. Lakini pembeni yangu pia niko na mdau mwingine ambaye na yeye pia vile vile atatupa mbanga zake kuhusiana na timu yetu ya taifa. Bwana, labda ujitambulishe kwa majina yako yote.
Naitwa David Moses.
Bwana David Moses, timu yetu ya taifa imeonekana kutofanya vizuri katika michuano mbalimbali ambayo tunaenda kushiriki. Wewe unaona tatizo ni nini ambacho tunashindwa kufanya vizuri katika michuano hii ambayo tunaenda kushindana kama timu, kama taifa?
Kwanza bwana, mimi niongelee mashindano haya ambayo tumeotoka.
Masala kupita. Pita pita Masala.
Haya mashindano haya ambayo tumeotoka haya. Mimi naona bwana, tatizo lilikuwa sio benchi la ufundi. Tatizo tu ni kwamba vijana kweli, kama kocha alivyoongea, amepeleka vijana wadogo ambao wanaenda Kututambulisha na aliwaamini kama wao. Mechi ya kwanza ilikuwa inaonekana kabisa kwamba uzoefu yani kidogo kwamba ndio ulikuwa unawachanganya, lakini mechi ya kwanza ile walipata changamoto, mechi ya pili wakacheza vizuri, mechi ya tatu nao pia wametuonesha kile kilicho bora. Kwa hiyo mimi naona tu kwamba kama alivyoongea ndugu yangu kwamba tukiwa na misingi wakiandaliwa vijana wanaweza kupambana.
Lakini misingi inaweza ikawekwa vizuri na tunaona makocha wengi wanaajiriwa na mpaka muda huu tushaajiri makocha wengi sana ambao wamekuja kufundisha timu yetu ya taifa. Wewe unaona kama misingi ya aina gani? Ni wachezaji, benchi la ufundi ama ni katika uongozi zaidi?
Mimi naona bwana, misingi kama tunavyopiga kelele kwamba maakademi haya nini watoto wawe, yani kwamba wawe wanaujua mpira tokea bado ni wadogo. Lakini leo hii kuja kumuona mchezaji hapo na amekuja kujua mpira ni mkubwa, anaitwa kwenye timu ya taifa, hata anavyomiliki mpira mwenyewe kabisa unaangalia kwenye TV unashangaa sana, Mungu wangu, mpira kama jamaa anaupeleka wapi? Wewe jifikirie mtu unakuta anapokea kupokea mpira tu kwenye ni shida na ubutua, unakwenda kule inawekwa chini mali baba, mnashangaa himo.
Kwa hiyo tatizo ni academy ambazo ni chache katika nchi yetu.
Chache shehe wangu, chache bwana, chache ndugu yangu.
Kwa hiyo kama unapata nafasi sasa hivi ya kuongea na rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania, wewe ni kitu gani ambacho utakachomshauri ili taifa letu liweze kutoka katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine?
Kama alivyoongea kwamba kila klabu iwe na timu za vijana. Washikilie pale kwamba kila klabu iwe na timu za vijana ili baadaye tuweze kuwa na timu ya taifa imara.
Bwana, kama ulivyomsikia hapo shabiki ambaye ametoka kuzungumza naye, lakini nipo na mashabiki wengi sana, lakini vile vile kama unavyoona hapa kijiwe kimesheheni, watu wanapiga gahawa, watu wanapiga kila kitu ambacho kinahusiana pamoja na kijiwe, na nongwa zote au maneno yote, wachambuzi wengi wanapatikana vijiweni. Na mimi Captain Fantastic nimepata zumuni la kupiga au nimepata nafasi ya kupita katika vijiwe vyote, na leo niko Mwenge. Bwana, tusogee hivi kidogo, tusogee hivi kidogo niongee pamoja na dau. Tusogee hivi. Na niko na mdau mwingine hapa ambaye na yeye vile vile anaweza kutoa sababu zake muhimu ambazo zimechangia timu yetu ya taifa au tuseme taifa letu kwa ujumla kushindwa kufanya vizuri katika michuano. Bwana, habari yako na utujuze majina yako kwanza.
Bwana fresh.
Labda kwa majina yako tukutambue.
Mimi naitwa Jonas Siara.
Wewe unaona timu yetu ya taifa au kuseme kwa mada yetu ambayo tumeweka leo mezani, unaona ni tatizo nini katika timu yetu ya taifa mpaka tunashindwa kufanya vizuri katika michuano mbalimbali ambayo tunashiriki?
Tatizo ni uongozi na maandalizi. Unapokuwa unataka kufanya jambo, lazima uwe na maandalizi mazuri. Misingi lazima ijengwe toka wakiwa wadogo, ndio utaandaa mchezaji. Na sio mchezaji tu, sekta yote ile. Ukiwa unataka viongozi lazima uandae misingi.
Kwa hiyo unaona we misingi ambayo imewekwa hapa Tanzania ni misingi gani ambayo inakwamisha sisi kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa?
Huwezi ukamwandaa mtu akiwa mkubwa ili ajifunze jambo. Lazima uanze akiwa mdogo ndo apate kupractice mambo makubwa na baadaye anakuwa amebobea. Hatuna wabobezi kwa sababu ya misingi ya maandalizi.
Umeongelea misingi, karibia hapa watu wote ambao nimeongea nao hapa wanaongea misingi. Misingi ni ipi?
Misingi ni kwamba shule lazima watu wapate shule. Labda tuseme labda vijana wengi lazima wawepo shuleni, wajifunze mpira toka shuleni. Pona unapomwandaa kijana kutoka shule, unamwandalia kitu fulani, ataperform vizuri sana akiwa atakapokuwa mkubwa.
Kwa hiyo unaona sera ya shule irudishwe, kwa maana michezo mashuleni irudishwe ili tuweze kupata wachezaji wazuri ambao wanatoka kama shuleni kuja paka moja kwa moja paka timu ya taifa.
Ndio. Sera.
Bwana, huyu ni shabiki mwingine ambaye naye pia umetoka kumsikiliza mbanga zake au umetoka kusikiliza hoja zake muhimu kabisa, yeye akigusia katika masuala ya shule, kwa maana ya soka litokee shuleni moja kwa moja paka katika timu ya taifa, kwa maana ya ngazi ya taifa, na wachezaji waweze kufanya vizuri katika timu ya taifa. Captain Fantastic, nipata zumudi au nipata jukumu la kupita katika vijiwe vyote na nasogea kwa mdau mmoja mpaka mwingine ili kuweza kuzungumza ni taifa letu na mambo ambayo yanatokea katika taifa letu. Kwa hiyo ni jukumu letu kuzungumza kama Watanzania, jukumu letu kuzungumza kama wadau wa michezo ili kuhakikisha kwamba michezo inaenda mbali zaidi. Labda tukutambue kwanza kwa majina yako.
Oh, naitwa Shaban Maingo Golota. Almaarufu ni Golota, kwa Mwenge inajulikana sana hivyo.
Golota, nadhani mada yetu umesikia vizuri kuhusiana na timu ya taifa kushindwa kufanya vizuri katika michuano mbalimbali ambayo tunashiriki. Wewe unaona tatizo ni nini zaidi? Kwa maana tunahangaika, tunashindwa kufanya vizuri. Tatizo ni nini?
Kwanza ni kilio ambacho cha Watanzania wengi ambacho kinajirudia kila msimu. Mimi naona serikali yetu pendwa kama inanisikia sasa hivi.
Nilikuwa naishauri kulingana na rais ambaye tupo naye sasa hivi, ni rais msikivu, ni rais mwenye kutaka maendeleo. Naamini kama kuna uwezekano sekta ya michezo kwa kushirikiana na elimu, hii michezo ianzie mashuleni. Ina maana yawepo mashindano ya shule na shule kama zamani tulivyokuwa sisi tunasoma, yalikuwa mambo hayo yapo baina ya shule na shule. Kwa hiyo vipaji vilikuwa vinatengenezwa kupitia kule. Kulikuwa kuna UMITASHUNTA ambako sekondari kuna UMISETA. Kwa hiyo hayo mambo yalikuwa yanatukuza, tulikuwa tunakuwa katika misingi ya michezo kabisa. Tulikuwa tunajua kabisa kwamba siku fulani ni siku ya michezo. Naamini hata wachezaji wengi waliofanya vizuri zamani walianzia kule. Na kingine, baada ya nchi yetu kudiriki kuuaua viwanda vingi sana ambavyo vilikuwa ni moja kati ya changamoto ambazo hivi viwanda na makampuni mengi yalikuwa yana timu zinamilikiwa, mfano vile Pamba, Ushirika ni moja kati ya timu ambazo zilikuwa zina uwezo wa kutoa vipaji na vikaonekana katika timu ya taifa. Lakini sasa hivi ukiangalia maeneo mengi ya viwanja vya mashuleni ni ambapo palikuwa pana viwanja vya mpira, unakuta yanajengwa tu majengo mengine ambayo hatuelewi. Sasa kitendo cha kuua viwanja vya mipira na kwenda kuweka majengo zaidi ya shule, na maana sisi hatuhitaji michezo bali tunahitaji elimu zaidi. Kwa hiyo wakati elimu na michezo ni vitu ambavyo vinaendana pamoja. Kwa hiyo kwa kuishauri tu kuanzia serikali, mamlaka husika, ni kwamba turudishe ile michezo ya zamani ambayo ilikuwepo katika mashule, shule za msingi, shule za sekondari. Mimi naamini tukianzia hapo tunaweza tukaangalia wapi tunaelekea na nini tutafanya.
Kwa hiyo mwarobaini tosha ambao tunatakiwa kuenda nao kwa sasa hivi ni kupata, yani kutenga yale maeneo ya wazi ya michezo, ndio maana yake unazungumza.
Of course unachokiongelea ni cha kweli cho kwamba maeneo mengi ya michezo ambayo yalitengwa na baba wa taifa katika nchi hii, ukienda ukiangalia sasa hivi hayapo. Zamani tulikuwa tuna maeneo mengi ya wazi wazi tu ambao ukifika unakuta watoto wanacheza michezo kama kawaida na vipaji halisia vilikuwa vinaanzia kule. Lakini sasa hivi ukiangalia tulitekwa sana na masuala ya elimu kuliko nini? Kuliko michezo. Kwa hiyo sasa hivi tunafanya kitu, yani tunavuna tulichokipanda. Kwa kuishauri tu serikali kwa kupitia rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, turudishe ile michezo ya shule. Yaani zile sekta za michezo zote ambazo zilikuwepo zamani shuleni zirudi. Endapo zitarudi zile, mimi naamini tuangalie sasa tunataka long plan au short plan. Maana wa Tanzania mpaka sasa hivi hatujui tunataka nini katika kile tunachokifanya. Tunataka maisha mazuri kwa wakati ambao ni mfupi. Tutaendelea kulia kila siku kwa sababu unakuta wachezaji wengi wa Tanzania anaibuka tu mwenyewe huko alikoibuka, ana miaka 26, 27, anaenda kucheza ligi kuu. Anapocheza ligi kuu ana miaka 5 6, kiwango chake kuishi naye hakuna tena. Sasa kwa hiyo kama endapo tutaandaa vijana kuanzia kule mashuleni, yani awe anasoma shule na anacheza mpira, bwana, mimi naamini tutarudi kama zamani miaka ya 80 huko na mpaka ya 90 ambao kaka zetu waliotutangulia walifanya mazuri.
Nimekuja upande wa pili kuzungumza pamoja na wadau. Nakumbuka kama nilikwambia kwamba niko maeneo ya Mwenge Hospital na moja kuzungumza pamoja na wadau kuhusiana na timu yetu ya taifa. Taifa kwa ujumla tunaongelea kuhusiana na mpira wetu wa taifa, kwa maana ya tumeshindwa kufanya vizuri katika michuano mbalimbali ambayo tunaenda kushiriki. Tumeshindwa kufanya vizuri katika AFCON, lakini vile vile CHAN ambayo tumetolewa hivi karibuni hapa. Kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea. Nini ambacho kinatusibu sisi Tanzania kama Tanzania kuhusiana na swala zima la soka? Niko na wadau ambao tunaweza kuzungumza hapa, lakini naanza na mzee wangu huku ambaye na yeye vile vile ataweza kuzungumzia masuala mazima kabisa kuhusiana na timu yetu ya taifa. Ni sehemu gani ambapo tunafeli? Labda mzee wangu ni kutambue kwa majina yako kwanza.
Mimi naitwa Hamisi Saidi Hamisi.
Mzee wangu Hamisi, nadhani umeishuhudia timu yetu ya taifa vizuri kabisa na unaonekana ni mkongwe, umeweza kuifuatilia timu yetu ya taifa muda mrefu zaidi. Unaona ni sehemu gani ambapo tunakwama zaidi katika masuala ya michezo hasa katika timu yetu ya taifa?
Katika timu ya taifa kwanza ni ukocha. Na huu ukocha nitakaozungumzia kilikuwa kinatakiwa kwanza, kuna wale makocha wazawa wanaojulikana kabisa kama Charles Boniface, wakina makocha wa Simba wote walioondoka, wale wakina Julio, wote wale wanakusanywa kwa pamoja, alafu wanakaa wao wanawaangalia, wao ndio wanaotafuta wachezaji. Kwa sababu wale makocha wote wanawajua wachezaji wazuri kwa pamoja, ndio wanapanga wale kwamba timu nchi yetu. Lakini sio kocha anatoka Burundi aje achague makocha, yani wachezaji wa Tanzania hapa, atawajua vipi? Wale wazao wakishachagua, alafu wale wachezaji mkishaona wanafaa, ndio mnawatafutia sasa kocha mmoja professional mzuri.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba jopo la makocha wote wa Tanzania kwa maana kina Julio, kina Mkwasa, kina nani, kina Minziro waunde grupu lao ambao wanaweza kachagua wachezaji.
Wale wazuri.
Sasa uone kama wataingilia mawazo au majukumu ya kocha ambaye ameteuliwa kwa maana ya CV zake ambazo zimempeleka pale timu yake ya taifa.
Makocha wachezaji wakishateuliwa ndio analetwa kocha ambaye tunawaambia jamani, nyinyi ni wazawa makocha, lakini tunawaombeni mchague timu ya taifa iliyokuwa bora kwa wachezaji wote wa Tanzania mnaowajua, kwa sababu kocha kama Charles Boniface ni kwamba anawajua wachezaji wa Simba na Yanga, anawajua wachezaji wa mikoani huko kishafundisha, Au kocha kama Julio au kocha kama kocha yoyote tu hapa wa ndani yani. Wakishachagua wachezaji wao wale wazuri, huyu huyu wazawa ndio unawaweka wale, unawatafutia kocha mwingine wa kufundisha.
Lakini kuna nongwa fulani ambazo zinaendelea, kwa maana ya Mkwasa akichagua timu yake ataonekana huyu ni Yanga, lakini Julio naye akichagua timu yake au akichagua wachezaji wake ataonekana huyu ni Simba Simba. Wewe huoni kama kutazua mtafaruku wa hizi klabu hizi mbili?
Wachezaji kama wa kwake wa Yanga akichagua watano na akichagua wachezaji wa Simba watano, na kama ataona na nje kuna mchezaji mmoja mzuri sana. Kuna wachezaji wako nje wengine ambao hawajawahi kucheza timu ya Simba na Yanga hata mara moja, na wachezaji wazuri na timu ya taifa walikuwepo. Unaona kama Mecky Maxime amechezea timu ya Simba na Yanga, si alikuwa mzuri? Unaona. Kwa hiyo jambo lile ndio litakiwa lifanyike. Halafu ndio mnatafuta kocha bora kutoka nje. Hata Mecky Maxime alikuja kuchagua timu, si alikuja toka ikuta timu hii hapa.
Kwa hiyo tatizo letu kubwa ni benchi la ufundi.
Benchi la ufundi.
Kutoka kutoa hisia zake ambazo zipo ndani ya moyo wake, mawazo yake ambayo yeye anahisi kwamba Tanzania tunafeli katika sehemu hii. Nami El Capitano ni Mtanzania vile vile, lakini na maoni yangu kutokana na mimi ndo wa kijiwe, nimetoa muda kwa wananzengo au nimetoa muda kwa wanamichezo ili kuweza kuchangia kwa namna moja ama nyingine, ni sehemu gani ambapo tunatoka na sehemu gani ambapo tunakwenda. El Capitano hapo nauza bora kabisa kuwahi kutokea. Pita katika ukurasa wangu wa Instagram natambulika kama mkemia_tza. Ni follow na mimi nitakufollow back. Na kwa muda huu tuende kwa Ummi Suleiman tukasikilize kweli za soka.
Umeshawahi kujiuliza kuna uhusiano gani kati ya siku ya Ijumaa na pishi la biriani? Sio wewe tu, hata mimi napata shida sana kujua kuhusu uhusiano huo wa siku ya pishi hilo. Utasikia wanasema Ijumaa leo biriani, tunaenda kuila wapi? Pia hata kwenye soka huu msemo wa biriani umesheheni sana na kufikia hatua ya kufananisha pishi la aina hiyo na mchezo unaochezwa uwanjani, kiasi kwamba mtu anafikiria utamu wa pishi la biriani ni sawa na mchezo wa soka. Lakini leo kijiweni tunaangazia ule udambwi udambwi wa soka ambao wachezaji wa zamani kutoka Afrika walijaribu kuonyesha ulimwengu kuwa na sisi tumo kwa kipindi hicho, ambao kwa sasa unaitwa pira biriani kama wasemavyo mashabiki wa soka nchini Tanzania. Tarehe 14 ya mwezi wa 8 mwaka 1973 alizaliwa fundi wa kucheza mpira kama sio kutumikisha mpira vile anavyotaka akiwa katikati mwa kiwanja. Fundi huyu alijulikana kwa jina la JJ Okocha, lakini jina lililopewa na wazazi wake ni Augustine Azuka Okocha. Mwanaume huyu kama angekuwa anacheza mpira mpaka muda huu, basi jina la Pira Biriani lingemvaa jumla jumla, kwani alikuwa ni mchawi au unaweza muita maestro aliyewachanganya wazungu kwa staili yake ya uchezaji na pia hata aina yake ya nywele kichwani. Mnamo mwaka 1990 Okocha alijiunga na timu ambayo ipo katika jimbo lililozaliwa la Enugu, na timu hiyo ikiitwa Enugu Ranger. Kweli za soka na Ummy Suleiman.
Bana, na tumerejea baada ya mapumziko mafupi, lakini kabla ya mapumziko bora kumsikiza Ummi Suleiman kwenye kweli za soka, na hii ni Mtukati, na kipengele cha Mtukati huwa tuna mtu wetu ambaye niko naye kwenye simu hapa, picha yake niko naye kwenye simu, na watu wataniambia ni nani, na mwisho wa siku tutapiga story kuhusiana na mtu huyo. Bana, mambo vipi?
Hapo inakuwaje?
Bana, kutambua kama nani?
Mimi Shakili Mwangalaba.
Shakili Mwangalaba. Bwana, bila shaka unamfahamu huyo mtu.
Ya.
Huyu mtu anamtambua kama nani?
Huyu namtambua kama beki Agrey Morris.
Agrey Morris juzi kati ametangaza kustaafu kucheza timu ya taifa na anachezea katika klabu ya Azam. Wewe kama Agrey Morris unamtazama ni mchezaji wa aina gani katika taifa letu?
Agrey Morris muda wote alikuwa bora timu ya taifa. Toka kipindi cha kocha Mecky Maximo alionyesha ubora wake. Hadi paka anastaafu amekuwa bora, bado taifa lilikuwa linamhitaji. Beki alikuwa ni bora zaidi.
Wewe unahisi kustaafu kwa Agrey Morris kwa kipindi hichi ni sahihi sana, na jinsi ambavyo tunapata tabu katika timu yetu ya taifa kuhusiana na masuala ya beki? Kustaafu kwa Agrey Morris unahisi ni kipindi chake sahihi zaidi kustaafu kwa muda huu?
Mimi niko angetupa ofa hata miaka 3 4, sababu ubora wake bado alikuwa bora.
Kwa hiyo unaona kwa kipindi ambacho amestaafu sasa hivi kilikuwa si kipindi sahihi kwa Agrey.
Akikuwa kipindi sio sahihi. Unaona kina Cristiano Ronaldo wanapambana mpaka wazee kabisa wanacheza. Agrey Morris alikuwa bado. Na bado tutamkumbuka, alikuwa bora muda wote, hajawahi tuangusha.
Wewe unashabikia timu gani mzee?
Mimi napenda Simba.
Ungetamani Agrey Morris siku moja angecheza Simba pamoja na Pascal Wawa?
Ya, ni tamani beki, ni beki mzuri. Bora muda wote. Yaani timu ya taifa da naweza kusema hajatokea beki bora kama yeye.
Agrey Morris.
Agrey Morris alikuwa bora muda wote.
Bwana, huyo ni mdau wa kwanza ambaye amemzungumzia Agrey Morris kwa ukaribu kabisa, jinsi ambavyo yeye anavyomfahamu na ubora wake akiwa katika timu ya kiwanja. Kumbuka Agrey Morris amestaafu kucheza timu ya taifa mnamo mwaka 2021. Hii Agrey Morris amestaafu kucheza timu ya taifa. Ni mangapi ambayo tutakumbuka? Niko na mdau mwingine ambaye yeye atajitambulisha kwa jina lake na vile vile atamuelezea Agrey Morris yeye jinsi ambavyo anamfahamu. Mambo vipi mzee?
Poa blaza.
Unaona kutambua kama nani hapa?
Yeye ndio kama Yusco Design hapa Mwenge.
Yusto Designer Mwenge hapa mzee.
Yusco Designer Mwenge.
Unapiga mishe zako za mitumba nini?
Mitumba nini, harakati zinaendelea kama zote.
Kama yote. Bwana, Agrey Morris, ukisikia jina lake la Agrey Morris, wewe una kitu cha kwanza ambacho unakiona katika uso wako ni kitu gani?
Bwana, nikisikia kama jina la Agrey Morris naona kama vile ni mpambanaji ambayo kuna baadhi ya wachezaji wamejifunza kupitia kwake. Umeona, maana kuna vitu vingi lazima kuna wachezaji wadogo wanakuja wanaangalia wakubwa, lakini kupitia yeye na yani nidhamu aliyoitumikia katika soka letu la hapa na huko alipotoka Zanzibar, ni kwa kweli mimi namsifia. Yani wajifunze wachezaji wengine kupitia yeye Agrey Morris.
Unaona ni muda sahihi wa Agrey kutuacha katika soka la kimataifa?
Kwa soka la kimataifa Agrey Morris ni sawa, ni muda sahihi, sababu nikisema hivyo nina maana moja, sababu umri ndo, yani umri ndo unamaanisha kama wewe sasa bwana, sasa hivi tuache, kuna watu wachanga wanakuja wachukue nafasi zao, sababu huwezi kucheza mpaka miaka 40 huku utawaacha wengine, yani wanahitaji yani wewe mimi kifupi nikisema ni muda sahihi, sababu miaka 37 kwa kweli kwa mipira ya sasa hivi, kama ingekuwa miaka 20 nyuma iliyopita ingekuwa ameshastaafu muda, lakini kwa soka la sasa hivi kwa Afrika huwa mpaka 40 tunapambana. Sasa kwa nafasi za ubeki mpaka miaka 40 mtu anapambana, lakini kwa wakati alofikia yeye miaka 37 na akaamua kunyosha mikono juu kutuambia bwana jamani, mimi naishia hapa na hapa nafasi vijana waonekane, maisha yaendelee. Mimi namsifia.
Wewe umeridhika Agrey Morris kuondoka?
Mimi kwa umri wake nimeridhika, sababu mimi kwa yani mimi ambacho mimi nasema mimi ambacho amekifanya ni mfano tuige.
Au mdai chochote?
Yani baada ya watu kumuona kile alichokionyesha tumuige yani.
Unashangilia timu gani?
Mimi ni mshabiki wa Yanga.
Asubuhi kwa kawaida watu wanakunywa chai.
Yeah.
Hivi tunapasha chai au tunachemsha chai?
Asubuhi watu wana
Tunapasha chai au tunapika chai?
asubuhi tunapika chai.
Tunapika chai.
Yeah.
Hatupashi.
Hatupashi.
Kwani chai inakuwa ishaiva tayari pale?
Asubuhi tunapika chai. Yeah, asubuhi tunapika chai.
Au sio?
Yeah.
Matisha mwanangu. Haina.
Bwana, chai inapashwa.
Inapashwa. Sio inapikwa.
Asubuhi chai inapashwa.
Inapashwa. Kwa hiyo hapa inakuwa tayari ishaiva tayari unapasha. Au sio?
Unapasha tu asubuhi. Yeah.
Wewe lakini ona kutomba kama nani?
Mimi naitwa Sabanga.
Sabanga kutoka Mwenge nini mambo mitumba mitumba nini kama yote.
Sabanga. Mambo mitumba, mambo ya raba nini.
Au sio? Zazi mwanangu.
Tunachemsha chai.
Tunapika chai au tunapasha chai?
Tunachemsha chai.
Tunapika chai.
Tunapika chai.
Eh.
Sio tunapasha.
Hapana.
Tunapika. Na viliki nini kwa mbali?
Eh. Eh, lazima uweke viungo kusudi chai iwe nzuri.
Tunapika bwana.
Eh.
Bwana, kama unasikiza Mama Nolini hapa anakuambia tunapika chai na design kama hivyo.
Grace.
Eh?
Grace.
Lesi. Eti kwa kawaida asubuhi tunapika chai au tunapasha chai?
Tunapasha chai.
Tunapasha.
Eh.
Eh.
Tunapika chai.
Tunapika chai.
Tunapasha chai.
Tunapika chai, tunapasha chai.
Tunapasha chai.
Tunapasha. Kwa hiyo inakuwa ishapikwa tayari, tunakuja tunapasha.
Ndio maana yake.
Inapikwa kwanza tunapasha. Au tunapasha.
Chai inapikwa bwana.
Sasa wewe unapashwa.
Unajua hapo unakuja na mambo mengi. Chai inapikwa.
Inapikwa, inapashwa.
Inapikwa.
Inapikwa.
Ndio.
Au sio?
Chai tunachemsha chai.
Tunachemsha chai.
Ndio.
Tunapika chai.
Tunapika. Sio tunapasha?
Tunapika chai. Sio ndio moja na chai.
Alafu unatia na sukari. Tunapika. Bwana ina ndoa kumbe mmepigwa ama nini?
Huwa tunapika chai.
Tunapika chai.
Kupasha.
Mahindi tunafanyaje?
Mahindi haya tunayapika. Sio ndugu yangu.
Tunapika.
Tunayapika.
Sio tunabanika.
Hamna. Kubanika nyama ndo nabanika ndugu yangu.
Tunapika.
Hii tunapika hii.
Au sio? Bwana ina noma.
Au
Chai. Chai inapikwa bwana, hata ipashwe.
Chai inapikwa. Wewe chai inapikwa. Chai inafanyaje?
Inapikwa.
Inapikwa. Wewe umemwiga huyu. Toa jibu lako hiyo.
Mimi ninavyojua inapikwa.
Inapikwa. Yachemshwa. Umecheka tena.
Kuchemsha kupikwa ndio hivyo hivyo.
Kuchemsha kupika ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo ukichemsha ukipika kitu kimoja.
Ndio.
Ah, nyama inaongopa.
Kwani kupika jamani na kuchemsha kwa tofauti gani?
Firimbi tatu zimelia kuashiria dakika 90 za mchezo. Na mimi kapitano Captain Fantastic nimetia nanga leo katika Kijiwe Zengwe, na mweza kusikiza mbanga kutoka kwa wadau mbalimbali wa michezo wakizungumzia Taifa Stars vilivyo kabisa. Lakini vile vile umeweza kusikiza watu wakimzungumzia Agrey Morris na Oza ambaye alipita katika timu ya taifa. Lakini vile vile katika extra time umeweza kusikiliza watu wakijibu ni tunapasha chai au tunapika chai. Wameweza kujibu kwa namna ambavyo wao wanafahamu, lakini chemsha chai na wao wamejibu ambavyo wanafahamu. Pita katika ukurasa wangu wa Instagram na kama mkemia_tza, ni follow na mimi nitakufollow back, lakini usisahau kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, tunatambulika kama Adventure247 TV. Lakini vile vile usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo tunatambulika kama Adventure247 Media. Bonyeza makengele kuwa kwanza kupata notification zote ambazo zinatolewa na Adventure247 TV. Mpaka wakati mwingine, mpaka kijiwe chengine, salute.